Zile kauli ni nzito. Kauli kutoka kwa Ahmed Ally, kutoka kwa Hassan Dalali, yani ni nzito, yani kwamba chochote watafanya mpaka inafikia tu ya kusema kwamba unaweza kumzika mtu.
Hassan Dalali na Ahmed.
Imagine this is too, hii imepitiliza bwana, yani hii imepitiliza. Yani vinaweza vikawa ni vitisho, hawezi wakafanya hivyo. Lakini kwa mfano kwa huyu alichokizungumza kwamba sijui utoki uwanjani hatoki mtu, si ndio? It means mashabiki wa Yanga watakao kwenda pale ikitokea, kwa sababu mimi naamini
Tuseme ni mashabiki wa Berkane wa siku hiyo wa mkopo.
haya mashabiki wa Berkane wa mkopo, mashabiki wa Ndanda, mashabiki wa timu nyingine.
Mbona unammezesha maneno? Yeye amesema mashabiki wa Yanga, wewe unasema Berkane.
Yani it is very obvious kwamba uhasimu, mvutano ulipo ni mkubwa, ni Yanga na Simba.
Eh. Mm.
Yani mimi sidhani kama wataona pale jezi ya Namungo waanze kupaparika.
Mm.
Wakishaona ile ya wananchi kidogo inaweza kidogo ikawashtua, kwa sababu ndio ushindani mkubwa uko pale. Ikatokea sasa shabiki wa Simba anakumbuka sasa ile kitu, walisema nini, na labda this is football, bado mechi ni bila bila, dakika 40 na ngapi watu na ndizi zimeshaanza kupanda, mbona hatuelewi? Mtu anaweza ndo wale ambaye ya zamani ambaye tumeshatoka kule, mara mtu amepigwa mara nini. Hapana, this is football. Yani inawezekana mtu kaenda pale, cha msingi ni kwamba mimi naamini namba za Simba ndo zitakuwa kubwa. Washerekee, wafurahie timu yao ikifanya vizuri, kama wakienda mashabiki wengine wakae kwa kutulia, mechi imeisha, kila mtu anashika njia yake. Football is entertainment. Yani tusije tukafika kwenye eneo ambalo sasa kwa mashabiki inakuwa sasa ni too much.